Sangatone sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Masirini. Ili kuipata simulizi hii kwa uharaka zaidi, unaweza kulipia shilingi 4,000 tu ya Kitanzania na kisha ukaunganishwa katika grupu maalum la WhatsApp la Sangatone. Utakuwa unatumiwa simulizi hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, sehemu ya 15 kila siku. Lipa sasa shilingi 4,000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya 4, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Salumini alikuwa anaongozana na wale bodaboda kutoka kule kituoni kwenda katika nyumba ya Bi Manyau. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Tulikatisha chochoro ambazo hata sikuwa nikizifahamu, lakini ndo kwanza nilikuwa napitishwa siku ile. Tuliendelea tuna safari kwa kupita njia hizo za ndani ndani hadi tulipokuja kushtukia nikiwa katika uwanja wa nyumba ambayo nilikuwa nimepanga. Si ndo hapa eh? Nilitabasamu mara baada ya swali hilo kabla ya kuitikia. Ya, ndo hapa hapa. Basi ndo hivyo. Huyo bibi ambaye ulikuwa unamzungumzia alishafutaga kitambo tu mzee. Twendeni. Nilizungumza vile huko nilikuwa nazipiga hatua kuelekea mlango wa barazani uliokuwa umesindikwa. Nilifika na kisha kufungua. Nilifungua. Tukaingia ndani humo huko nikiwa nawaacha jamaa wale wakiwa wanastaajabika tu. Sikuzani. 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 Niliganda katika mlango wa chumba cha Bi Manyau nikiwa naita tu jina hilo, lakini kimya. Nikaziendeleza hatua kuelekea katika mlango wa chumba changu. Mara baada ya ukimya, jamaa walibaki wamesimama tu pale pale. Nikafikia mlango wa chumba changu, nikamenya kitasa na kisha kufungua. Ulifunguka mlango ule. Mmeamini kama mimi naishi hapa, si ndio? Nikawauliza swali hilo majamaa wale ambao walisimama wakiwa wanatazama tu. Niliachia tabasamu. Si kwamba ilikuwa ni tabasamu la furaha, lakini niliachia tabasamu hilo kama ishara ya ushindi kwangu baada ya kuhakikishia lile ambalo walikuwa nafikiria kwamba haliwezekani. Wakaanza kuzipiga hatua kunifuata. Basi sisi hata tulikuwa tufahamu kama kuna vyumba vinapangishwa hapa. Kumbe ni nyumba kubwa kabisa hivi, alizungumza mmoja kati ya wale jamaa huku akiwa anaangaza angaza macho yake huko na kule. Ndio hivyo bwana, naishi hapa na Bi Manyau mwenyewe na chumba chake ni kile pale. Nilizungumza vile huko niko anaonyesha kwa kidole uliko mlango wa chumba cha Bi Manyau. Wote waligeuza nyuso zao kutazama chumba kile. Basi labda pengine atakuwa ni mdogo wake huyo. Mmoja alizungumza vile mara baada ya kugeuza uso wake kutazama pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Kwani yule bibi alikuwa na mdogo wake kweli? Sijui, inawezekana labda hatuifahamu vizuri familia yake. Kwani yupo? Akaniuliza vile huko akiwa ananitazama mimi. Hayupo, amesafiri leo. Mara Mariamu akajitokeza mlangoni na kusimama akiwa ananitazama kwa uso uliojaa hasira na huzuni. Vipi mke wangu? Nikamuuliza swali nikiwa namtazama. Ah, kumbe shemeji yetu eh. Mmoja akanitupia swali hilo huku akiwa anapindisha kichwa chake kuchungulia. Mariamu akautoa uso wake kuwatazama kabla ya kuachia salamu. Sasa hizi salama kabisa shemeji, vipi uko poa? Akatikisa kichwa kuitikia. Basi bwana, sie tukuache, tushapaona tayari. Si chumba kile pale hakina mtu eh? Alizungumza mmoja huku akiwa anazipiga hatua kusogelea chumba kile ambacho Mariamu humuona mtu akiingia ndani mle. Na kila mtu kile. Lakini hata bibi mwenyewe pia hapangishi. Kwa nini sasa? Mmoja aliuliza vile huku akiwa anagusa kitasa cha mlango ule na kukibinya baada ya kuufikia. Sijajua ni kwa nini. Nilijibu vile huku nikiwa namtazama kwa makini sana. He, kumbe chumba kiko wazi. Alizungumza vile huku akiwa anarudisha mlango ule ambao tayari ulikuwa umeshaanza kufunguka. Akazipiga hatua kurejea. Sasa bwana, sisi ngoja tukuache. Shemeji, tunatoka bwana. Ah, sawa. Karibuni. Wakazipiga hatua kuondoka kwa kupitia mlango ule ule ambao tulikuwa tumetumia kuingilia. Nami nikawafuata kuwasindikiza. Sikufika mbali.
Niliagana nao na kisha kuachana nao. Nilianza kurejea ndani huko nikiwa naamini kwamba huyo Bi Manyao waliokuwa wakimjua wao basi atakuwa ni mwingine. Swali la yule dalali kusema kwamba amefariki tena mwaka mmoja uliopita lilianza kunichanganya sana, lakini sikutaka kuliweka akilini zaidi. Nilijiaminisha kwamba inawezekana dalali hao wako wawili waliokuwa wanafanana. Nikawa tayari nishaingia katika mlango wa kuingilia ndani humo na kuusindika mlango. Nikazipiga hatua kufuata mlango wa chumba changu. Wakati ule kichwa changu nilikuwa nimekinamisha chini. Sijui hata ni kitu gani kilikuwa kimenisukuma ninyanyue kichwa changu. Nikafanya vile na kisha kuangalia kule ambapo nilipokuwa naelekea. Nilishtuka sana na kusimama ghafla. Yule mzee niliyemuona mara baada ya kuzinduka kutokea pale nilipokuwa nimedondoka bafuni akiwa na yule mama mwenye mtoto, niliwaona tena wakiingia ndani ya kile chumba baada ya chumba changu. Na tena mzee yule alikuwa akimsukumia ndani kama vile na tena yule mzee alikuwa anamsukumia ndani kama vile makondakta wanavyofanya kwa abiria anayepanda ndani ya gari mahali kusipokuwa na kituo. Nilishtuka nikiwa natazama tu kwa makini. Wakati nilikuwa naendelea tu kuyatumbua macho yangu yote kuwatazama watu wale, Mariam kutoka ndani ya chumba changu akiwa na kopo la chooni mkononi akatokea mlangoni. Hakuangalia pale ambapo mimi nilipokuwa, badala yake akaendeleza tu hatua zake kuelekea mlango wa uani akiwa amevalia kanga yake. Alipopita na kutokomea nje, sikuweza tena kumuona yule mzee pamoja na yule mama mwenye mtoto. Hapana, ni lazima nielewe ni kitu gani kinachoendelea hapa. Lazima katika chumba kile kutakuwa na kitu kinachoendelea. Sio bora kabisa. Nilijisemea vile huko nilikuwa nazipiga hatua kufuata mlango ule. Wakati napita katika mlango wa chumba changu ambao Mariam alikuwa ameuacha wazi, kuna kelele fulani za kimahaba nilikuwa nazisikia zilikuwa zinaendelea. Moyo wangu ulishtuka sana. Nikaahirisha safari na kuanza kusogelea mlango wa chumba nilichokuwa nimepanga kwa kunyata. Nikaufikia mlango ule, lakini wakati nilikuwa nafikia mlango ule, ule mlango wa chumba kilichokuwa kinafuata nikausikia ukijibamiza, huku ikiwa inafuatiwa na sauti ya ufunguo ikiwa inacheza kwenye kitasa cha mlango ule. Niligeuza uso wangu kuelekeza upande ambao mlango ule upo. Nikaganda kwa muda, macho yangu yakiwa bado tu yako upande ule. Sauti za kimahaba bado zilikuwa zinaendelea katika chumba changu. Niligeuza uso wangu chumbani kwangu, nikakunja pazia, nikaanza kuchungulia. Sikuamini kabisa mara baada ya macho yangu kukutana na watu wawili waliokuwa juu ya kitanda wakipashana miili yao. Walikuwa watupu kabisa bila kuwa na kizuizi chochote kile kustiri miili yao. Salomini. Nilishtushwa na sauti iliyoita kwa nguvu kutoka nyuma yangu kana kwamba ilikuwa ikiita kwa muda mrefu pasipo kupatiwa majibu ya aina yoyote yale. Niligeuza uso wangu kumtazama huko nikiwa kama mtu niliyekurupushwa kutoka mahali fulani. Una nini wewe? Sasa ni kipi kinachokufanya uchungulie ndani? Tena katika chumba chako mwenyewe? Wewe, we Mariamu wewe. Nilizungumza vile huko nilikuwa namnyoshia kidole kumuonyesha baada ya kupatwa na kigugumizi cha ghafla. We Salomini, una nini kwani wewe? Mbona sikuelewi? Mariamu alizungumza vile huko akiwa ananitazama kwa uso uliojaa maswali. Nikawahi kuchungulia ndani ya chumba kile upesi ili kuhakikisha kwa mara ya pili kile ambacho nilikuwa nakiona awali. Nilibaki kwenye alama kibao za ulizo mara baada ya kutoona yoyote ndani ya chumba kile. Niligeuza uso wangu alipokuwa amesimama Mariam. Bado Mariam alibaki amesimama mkononi akiwa amelishikilia kopo lake huku akiwa ananitazama kwa uso uliojaa mshangao. Hebu ni kitu gani kwani kinachokushughulisha humo ndani? Mariam akauliza vile huku akiwa anazipiga hatua kunipita pale mlangoni na kuzama ndani. Akasimama huku akiwa anaangaza angaza macho yake mle ndani. Kuna nini sasa? Akaniuliza vile huku akiwa ananigeukia. Nikazama mle ndani huku bado macho yangu yakiangaza kitandani nilipokuwa nimewaona watu wale awali ambao sasa hawakuwepo tena. Nilisimama karibu kabisa na alipokuwa amesimama Mariam. Nilikuwa naangaza angaza macho yangu pande mbalimbali za chumba kile. Mariam akanisogelea na kuitoa mikono yake katika mabega yangu, na uso wake alikuwa anautazamisha sambamba na uso wangu. Bibi, niambie, tatizo ni kitu gani? Akatoa sauti iliyojaa upole huku akiwa ananitazama kwa umakini katika macho yangu. Mariam, mimi sijui hata ni kitu gani ambacho kinanitokea katika maisha yangu. Sijielewi kabisa ni kitu gani kiko nyuma ya haya ambayo yanaendelea tangu nihamie katika nyumba hii. Unamaanisha kitu gani? Unakumbuka nilivyokuacha tulipokuwa tumelala pale kwenye mkeka? Nilizungumza vile huku nilikuwa namtazama huku nilikuwa nahitaji kusikia jibu la ndio kuliko jibu la hapana.
Ehe, tena umenikumbusha. Ulienda wapi mpaka nikawa nakuita wananigomea? Na tena mwanamke unayesema kwamba unamsikiliza kuliko hata masikio yako. Haya, mbona hukunisikiliza nilivyokuwa nakuita? Mariamu bado alikuwa anaendelea tu kunitazama kwa makini. Ndo hapa sasa nahitaji nikueleze, lakini nahisi hutonielewa kabisa. Wewe niambie tu, mimi nitakuelewa. Nikazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Unajua pale kipindi tumekaa kuna watu walikuja na kuingia katika nyumba hii. Ni watu ambao baada ya kutokea usingizini niliwaona kabisa wakiwa wamenizunguka kabla ya kunipotea na kukuona wewe. Ndipo sasa nilipochukua maamuzi ya kwenda kumtafuta dalali anieleze kilicho nyuma ya pazia juu ya nyumba hii. Na kufika kule sasa ndio nikachoka kabisa. Si uliona wale vijana nilokuja nao hapa? Akatikisa kichwa kuitikia huku bado akiwa anaendeleza tu usikivu kwa kunitazama kwa umakini. Eti wakaniambia kwamba dalali huyo alifariki mwaka mmoja uliopita. Mwaka mmoja uliopita? Kwani nyumba ilikuonyesha lini? Si ndo hapo sasa? Maana mimi hapa hata mwezi sina. Hiyo wiki yenyewe nadhani ndo sijafikisha bado. Sasa unasemaje hapo? Mariamu akaishia kuguna tu. Na kikubwa zaidi, bibi mwenye nyumba mwenyewe ambaye mwisho kuonana naye mimi ilikuwa ni leo asubuhi, wakaniambia kwamba yeye alifariki miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo itakuwa wamemfananisha ama? Mariamu alizungumza vile akiwa anaonyesha tayari uoga ushamvaa katika moyo wake. Sasa hapo ndo nashindwa kuelewa. Haya, tuseme kwamba huyu bibi ndio wamemfananisha. Je, huyo dalali ambaye mpaka picha yake wamenionyesha yeye? Je, huyo dalali ambaye mpaka picha yake wamenionyeshaje? Unasemaje? Mbona unanitisha sana Salumini? Mariamu alizungumza vile huku akiwa anaweka mikono yake kifuani mwake. Sio kwamba nakutisha. Yaani hata mimi mwenyewe pia nishaanza kukuogopa hadi wewe. Yaani kuna mambo umeniambia kwamba yametokea wakati mimi hata sijui kabisa kama nilifanya. Nilizungumza vile huku nilikuwa namshika Mariamu mkono na kuketi naye kitandani. Unajua Mariamu, uliponiambia kwamba tumekutana kimwili wakati kiukweli mimi sikufanya hicho kitu, umenishangaza sana. Kumbukumbu zangu ni kwamba nilianguka chooni, ilikuwa na mara baada ya kuteleza, na nilipozinduka ndio nikajikuta niko chini ya ule mti ulipokuja na mkeka. Habari za nani alinifikisha pale, nini kiliendelea baada ya kuanguka kwa kweli sijui kabisa. Nilizungumza kwa sauti iliyokuwa inaonyesha kumaanisha kile ambacho nilikuwa nazungumza, na huko nilikuwa namtazama Mariamu usoni ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuonyesha wasiwasi. Jamani Salumini, unasema ukweli hivyo? Mbona ulitoka chooni na kunikumbatia na kisha tukakutana kimwili? Baadaye tukaenda nje baada ya joto kali kuzidi ndani. Tulipofika nje, kwa kuwa hewa ilikuwa ni nzuri, ukatamani kulala mchangani, ndo nikakwambia kwamba subiri nikamwombe yule dada jirani yako mkeka kama anao atusaidie. Kurudi ndo nikakuta tayari ushalala chini. Sasa unavyoniambia habari hizo Salumini, unanichanganya. Ina maana kwamba mimi nililala na nani? Jini, mzuka au jinamizi? Kwa kweli Salumini, hapana. Hauwezi kuwa serious kabisa. Ni Salumini yule ule wa siku zote ndio tulikutana naye katika kitanda hiki hiki. Mariamu alikuwa anazungumza vile huku akiwa anapiga piga kwenye godoro kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Kwa hivyo Mariamu, niamini, si ndio? Yaani tatizo lako wewe makuzi mengi, ila kwenye hili siwezi kukuamini tena baba. Yaani tuwe wote hapa useme kwamba hujui eti ulidondoka chooni. Haingii akilini kabisa hiyo Salumini. Nilibaki niko namtazama tu Mariamu kwa niko natamani aelewe ile hali niliyokuwa nayo baada ya kusikia maneno hayo. Inawezekanaje sasa nilale naye na nifanye naye kila kitu alafu nisijijue? Hapana, sikuwa nimefikia katika hatua hiyo. Hilo lilionyesha wazi kwamba Mariamu hakuwa amelala na mimi. Sasa alikuwa amelala na nani? Akili ikajipindua haraka haraka na kuwaza kwamba inawezekana aliyekuwa amelala naye Mariamu alikuwa ni yule mwanaume ambaye mara kwa mara alikuwa anazungumza na Mariamu katika chumba jirani pasipo mie kujua lolote lile. Hebu tuachane kwanza na hizo habari. Jioni ndio inaingia hivyo. Mimi nataka niondoke. Mariamu alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka pale kitandani na kuelekea viliko vyombo vichafu tulivyokuwa tumevitumia kwa ajili ya chakula mchana. Niliganda nilikuwa namtazama tu huku dakika nzima ikikatika pasipo kuzungumza lolote, na baada ya pale nikaamua kumwachia swali.
Wanasemaje? Haujasikia ama? Mariamu alijibu vile kwa ghadhabu mithili ya mtu ambaye nilikuwa nimetoka kugombana naye muda mfupi uliopita. Asa unataka uende wapi wakati uliniambia kwamba leo nalala kwangu? Ina maana kwamba ndio siku ishapita, si ndio? Da, nimeshagairi kulala. Sitaki tena. Mariamu alizungumza vile huku akiwa anaipakaza sabuni sahani aliyokuwa ameishikilia huku akiwa amechuchumaa. Kwa nini? Wanafikiri unavyonifanyia mimi napendezwa navyo? Nilitulia nilikuwa namtazama huku nikiwa nafikiria hayo ambayo nilikuwa nimemfanyia mpaka kupelekea yeye asuse, lakini sikupata majibu. Shida nini kwani? Yaani tangu nifike humu wewe umekuwa ni mtu wa kunitisha tu. Mara hii nyumba uko peke yako na kumbe kuna wapangaji wengine kibao tu. Mara nimedondoka chooni sijui nini na nini, yani uongo kibao. Sasa nimeshakushtukia. Na hisi lengo lako ni kunitisha mimi niondoke kusudi aje mwenzangu, si ndio? Akufukuzaye akwambii toka. Vituko tu mwenyewe utajua. Mariamu alizungumza vile kwa jazba akiwa ananielekezea mgongo wake akiwa anaendelea tu kuvifanyia usafi vyombo. Mama, mbona hata sikuelewi? Kama mimi nisingekuwa nataka wewe uwe hapa, basi nisingekuita wala kukuelekeza. Mbona nimekuita mwenyewe? Au awali ulikuwa unapajua mwenyewe mpaka ukafika? Mimi nitajuaje sasa? Labda ndo mmepanga na sasa hivi hapa na huyo mtu wangu kipindi imeshafika. Sasa ilikuwa na maana gani kunikimbia pale nje? Nalisha kukuita lakini hujaitika. Na tena kuna mdada pale alipita ndo wewe ukaenda. Eti baadaye ndo unajifanya mmeenda kwa dalali sijui nini kilienda kikashuka. Si useme tu kweli, mimi najua kwamba sipendwi kuliko kuniongopea Salumini. Jua mimi sio mtoto mdogo. Mariamu alizungumza vile kwa jazba huku akiwa anabana pua alipofikia mahali pa kunigezia nilichokuwa nimemwambia. Nilibaki nikiwa namtazama tu. Nilitikisa tu kichwa changu nisielewe kabisa ni pepo gani mbaya aliyokuwa ameingia katika kichwa chake. Baada ya kupita ukimya bila kuzungumza chochote, akanigeuzia uso wake kunitazama. Na kwa nini uliniongopea kwamba humo ndani unaishi peke yako? Na kumbe humu kuna kijana. Na tena leo familia yake imekuja hapa. Wewe unakalia tu kuniongopea eti niko peke yangu. Unasema? Hao watu hapo humu? Niliuliza vile huko nilikuwa namtazama Mariam kwa umakini sana. Wewe ndio unasema kwamba hamna watu humu, uko peke yako. Sasa vipi tena unawaulizia? Mariam alizungumza vile huko akiwa anageuza uso wake mbele kuendelea na shughuli yake ya kuvisafisha vyombo. Hebu kwa serious hata kidogo basi. Kwamba humu kuna familia nyingine inaishi? Ndiyo, akajibu vile kimkato. Ni chumba hicho cha jirani? Ndiyo. Nikanyanyuka pale kitandani na kisha kumfuata Mariam pale chini. Nikamkamata mkono wake wa kuume na kisha kuanza safari mkuku mkuku kutoka naye ndani ya chumba kile. Bwana Serubini nini? Niache bwana. Licha ya Mariam kulalamika sana huku akiwa anajitahidi kuutoa mkono wake mkononi mwangu, lakini sikuweza kumwachia hata kidogo. Nikatoka naye ndani ya chumba changu na kusimama naye katika mlango wa chumba kile cha jirani ya chumba changu. Ndio nini sasa hivyo? Mariam akauliza bila kwa jazba huku midomo akiwa akaikunja kweli kweli. Ndio nini nini? Nataka unionyeshe hao watu wanaoishi ndani ya nyumba hii. Na mimi nikajifanya chizi. Nikazungumza huku nikiwa na ukunja uso mara mbili zaidi yake. Sasa si ugonge mwenyewe. Mlango si huo hapo. Nionyeshe wewe hao watu wako ambao unasema wanaishi humo ndani. Nilizungumza vile huko nilikuwa namlazimisha kugonga mlango ule kwa kumshikisha mkono wake. Hata sijui ni kwa nini nilikuwa vile, lakini kusema kweli nilikuwa nimejawa na hasira vibaya mno. Basi tukaanza kubishana pale mlangoni kiasi cha kusababisha fujo kuibuka ndani mle. Wakati tukawa tunaendelea tu na mdahalo ule, ghafla mlango wa chumba kile ukafunguliwa baada ya kusikia kitasa kikilizwa ndani mle. Wote tulitulia tukiwa tumeagandisha macho yetu kwenye mlango ule. Niliyatoa macho nikiwa nimeagandisha mlangoni pale alipojitokeza binti mrembo kweli kweli akiwa amevalia kisasa zaidi. Yaani alikuwa amevaa gauni lisilokuwa na mikono zaidi ya kuficha tu matiti yake, lilikuwa limeacha mabega wazi. Gauni hilo pia liliisha juu ya mapaja yake na kusababisha sehemu kubwa ya mwili wa binti ule aliyekuwa na rangi ya chungwa iliyoiva kuwa wazi. Kichwani alikuwa na nywele ndefu zilizokuwa zikining'inia, lakini kwa muonekano zilikuwa ni nywele zake za asili. Mna shida gani? Mbona mnatupigia kelele? Akauliza swali hilo huku akiwa anatutazama kwa zamu.
Nilimshuhudia Mariamu wangu akiwa anarudi nyuma huku akiwa na hema kwa nguvu sambamba na macho yake kuyatoa pima kumwelekezea mwanamke yule ambaye hakuwa na dalili au ishara yoyote ya kufanywa yale. Nilibaki nilikuwa namshangaa tu Mariamu huku nilikuwa namtazama yule binti ili kutambua chochote kilichokuwa kinamfanya Mariamu amuogope. Sikuona lolote zaidi ya picha ya uzuri aliyokuwa amejaliwa tu na Mwenyezi Mungu. Ghafla Mariamu alianza kutoka mbio kufuata mlango uliopo barazani. Nilimtazama yule dada, lakini bado sikuona kilichokuwa kinasababisha Mariamu akimbie, ili hali alikuwa akijua kwamba katika chumba kile kulikuwa na watu kama alivyokuwa ameniambia. Nami nikazianza mbio kumfuata Mariamu nikimwacha yule dada mlangoni pale. Nilifanikiwa kutoka nje, lakini sikuweza kabisa kumuona Mariamu. Nilimtafuta sana pasipo mafanikio. Nilibaki nikiwa nimeduaa tu huku nilikuwa najiuliza atakuwa ameenda wapi. Kwa vazi lile la kanga tu ambalo inawezekana ndani ya kuvaa chochote zaidi ya chupi tu. Sasa atakuwa ameenda wapi? Nilizunguka nyumba, pengine atakuwa amezunguka nyuma ya nyumba. Lakini nakola, sikuweza kabisa kumuona. Na kila nilipokuwa naangalia kwenye mchanga labda nitaona alama za nyayo zake, kwa kuwa alikuwa ametoka ndani akiwa pekupeku. Lakini bado sikuweza kuona na alama yoyote iliyoashiria kwamba Mariamu alipita katika ardhi ile. Nikabaki barazani nikiwa nimeshikilia tu kiuno changu huku nikiwa najiuliza maswali lukuki juu ya kutoweka kimaajabu kwa mpenzi wangu Mariamu. Wakati nilikuwa nimebaki pale ndipo wazo la kwenda kwa majirani kuuliza huenda alikuwa amekimbilia kule likanijia. Nikaifuata nyumba iliyokuwa inapatikana nyuma ya nyumba ya Bi Manyao katika ubavu wake wa kushoto, ambayo Sikuzani nakumbuka aliwahi kuniambia kwamba ndiko alikokuwa anaishi. Nikazipiga hatua huko nikiwa nimeukunja uso kichovu. Baada ya hatua chache nikaufikia mlango wa barazani mwa kuingilia ndani ya nyumba ile. Nikasimama pale nikiwa nabisha hodi. Baada ya kubisha hodi kwa muda mrefu, ndipo mlango ulifunguliwa. Akajitokeza binti ambaye kwa mbali alikuwa anafanana na Sikuzani. Sema yeye alikuwa na umbo dogo tofauti na lile la Sikuzani. Karibu. Akanikaribisha vile kwa akiwa ananitazama usoni akiwa amesimama pale mlangoni. Asante. Haujambo? Sijambo, shikamoo. Marahaba. Baba yupo? Akatikisa kichwa kukataa huku akiwa amegandisha uso wake kukagua mavazi yangu. Nadhani alikuwa anakagua yale matundu kwenye nguo yangu, lakini sikumjali. Mama je? Mama yupo. Naomba muite basi. Na humo ndo anamoishi Sikuzani? Dada Sikuzani? Eh. Akatikisa kichwa bila kujibu lolote na kuamua kurudi ndani. Nadhani alikuwa anamfuata mama yake niliyekuwa nimemwambia akamuite. Nikabaki pale pale nje nilikuwa nasubiri tu. Dakika zilizidi kuyoyoma bila yule binti kurejea. Niliendelea kusubiri, lakini hali ilikuwa ni ile ile. Nikaamua kugonga tena mlango ule. Niligonga mara tatu na kusubiri. Nikazipiga hatua kusogelea ukingoni mwa baraza hiyo na kuchungulia ubavuni mwa nyumba hiyo kujaribu kuona kama nitamuona yoyote na kumuuliza kuhusu wahusika wa ndani ya nyumba ile. Karibu. Sauti kutokea nyuma yangu kule mlangoni ikazungumza. Niligeuka. Ndipo nilipokutana na mama mtu mzima. Alikuwa ni mnene mwenye mahips makubwa makubwa. Kimuonekano wa sura alikuwa anafanana sana na Sikuzani niliyokuwa nimetokea kumzoea akija ndani kwa Bi Manyao. Atakuwa mama yake huye. Nikajisemea kimoyoni kabla ya kuitikia karibu yake kwa sauti huku nikiwa namsogelea. Nikamfikia. Mama aligandisha uso wake akiwa ananitazama tu. Shikamoo mama. Marahaba. Aliitikia huku bado akiwa ananitazama kwa uso uliojaa maswali. Ah, samahani mama. Mimi naitwa Salumini. Nimepanga kwenye nyumba hiyo hapo juu. Nilizungumza pale huko nilikuwa naonyesha kwa kidole. Hiyo nyumba ya Bi Manyao? Alizungumza pale huko akiwa anachungulia upande iliyopo nyumba ya Bi Manyao. Ndio. Hiyo hiyo. Nilijibu vile huko nilikuwa naachia tabasamu kwa kuona swali langu limekuwa jepesi. Karibu. Alizungumza vile kwa akiwa ananitazama kwa umakini sambamba na mikono yake kuishikilia kiunoni mwake. Asante. Sasa mama, mimi ni mpangaji wa nyumba hiyo. Nadhani nakaribia kumaliza wiki moja sasa hivi. Lakini kuna mambo ya ajabu ajabu sana yananitokea katika nyumba hiyo, na imekuwa sababu ya mimi kuja hapa kufahamu moja mawili matatu kuhusiana na nyumba hiyo. Ila mama alitikisa kichwa kuonyesha kwamba anaendelea kusikiliza. Bwana mama, Kwanza nilikuwa napenda kufahamu kidogo historia fupi ya nyumba hiyo kuhusu huyo Bibi Manyau na familia yake, kama unaifahamu hata kwa uchache tu. Yule mama akazitoa pumzi nje kwa nguvu baada ya kuzivuta ndani polepole. Akatazama chini kwa muda kabla ya kurudisha uso wake kwangu na kuanza kuzungumza. Kwanza nimeshangaa sana kuniambia kwamba wewe ni mpangaji wa nyumba hiyo. Napata ukakasi kidogo kukuelewa kwa sababu mimi ndo niliyekabidhiwa funguo za nyumba hiyo. Na nilikabidhiwa funguo za nyumba hiyo tangu Bi Manyau, yani mama wa mwenye nyumba, alivyofariki dunia. Nani aliyefariki sasa? Mwenye nyumba ama bibi? Huyo bibi wanayemuita Bibi Manyau ndo alifariki. Akanyamaza na kunitazama usoni. Tumbo langu likaanza kupata joto mara baada ya habari ile. Ni kwa mara ya pili sasa nilikuwa napokea taarifa za kifo cha Bi Manyau muda mrefu uliopita, wakati mimi mara yangu ya mwisho kumuona ilikuwa ni asubuhi. Sasa ndo hivyo. Funguo ninazo mimi hapa. Na huyo mtoto wa Bi Manyau ambaye ni mwanajeshi akaniambia kwamba nimtafute mtu wa kukaliza, ndo nimkabidhi funguo aishi humo ndani. Au ndo wewe labda atakuwa amekukabidhi mwenyewe funguo? Hapana mama. Mimi nililetwa na dalali hapa na nikamkuta kabisa huyo bibi wanayemuita Manyau, na ndiye aliyenikabidhi chumba mara baada ya kumlipa pesa ya kodi. We kaka wewe, Bi Manyau huyu huyu? Mbona alishafariki miaka mingi huko nyuma jamani? Na mimi naikuelekeza haya nina undugu naye, na ndio maana nashangaa unaposema kwamba yeye alikupokea wakati tulimzika makaburi hayo hapo kwa Mpalange. Bi Manyau gani ambaye wewe unamzungumzia hapa? Yule mama alizungumza vile akiwa ananitazama kwa uso uliojaa mshangao kweli kweli. Ndio hilo ambalo limenileta hapa baada ya kusikia maneno kama hayo hayo, na ukichanganya na vituko ambavyo vinanitokea mle ndani, nachoka kabisa. Na tena hata huyo binti, nadhani ni binti yako huyu, anakujaga mle ndani kumsaidia kazi huyo bibi, na tena mpaka anavyozungumza sasa hivi hapa nimemwacha humo ndani. Binti yangu? Binti yangu nani? Wewe sisemi? Alizungumza vile huku akiwa anapaza sauti kuita mara baada ya uso wake kugeuzia ndani ya nyumba ile. Abe mama. Sauti hiyo ikasikika kutoka ndani ikiwa inaitika, na punde yule binti aliyekuwa amenifungulia mlango hapo awali akafika mlangoni pale. Vipi? Vipi mama, mbona unalia? Yule mama alizungumza vile huku akiwa anamfuta machozi binti yake. Nimemkumbuka dada mama. Binti alizungumza vile huku akiwa analia. Pole sana mwanangu. Mama alikuwa anambembeleza vile binti yake huku akiwa anamkumbatia katika mwili wake. Akanigeukia mimi huku bado akiwa amemkumbatia tu binti yake. Umemwona huyo sasa? Huyo ndo binti yangu pekee aliyebakia. Walikuwa wawili hawa. Mmoja alifariki ambaye ndo alikuwa ni mkubwa, ndo amebaki huyu sasa mdogo. Wewe unasema huyo ndo yupo huko kwa Bi Manyau? Mama huyo alizungumza vile kwa vitendo vya mikono yake huku akiwa ananitazama usoni. Hapana, sio huyo. Ni Sikuzani, alisema anaitwa Sikuzani. Ndo yupo huko. Na tena mara kibao tu nimekuwa nikipishana naye. Ninavyokuambia hivi mpaka sasa hivi nimemwacha hapo nyumbani. We kaka, umechanganyikiwa kidogo eh? Yule mama alizungumza vile huku akiwa anayangaza macho yake katika mwili wangu. Mara ya kwanza umesema kwamba ulipokelewa na Bi Manyau ambaye tulishamzika miaka mingi iliyopita. Na sasa tunasema kwamba Sikuzani yupo huko kwa Bi Manyau. Hivi unajielewa kweli wewe? Toka lini mfu akarudi duniani? Ati? Na Sikuzani naye alifariki? Nilizungumza vile huko nikiwa nayatumbua macho kumtazama yule mama ambaye alikuwa anambembeleza binti yake aliyekuwa analia bado. We kaka, naona umetumwa. Yaani sisi tulishasahau kabisa, unakuja kutuletea tena machungu upya. Hebu naomba uende. Yule mama alizungumza vile huko sauti yake ikitoka na mikwaruzo ya kilio. Nilibaki nimedoa nikiwa namtazama tu yule mama aliyekuwa akiyafuta machozi kutoka katika macho ya binti yake. We kijana, nasema naomba uende. Lakini mama, ningekuomba kwanza tuende huko ili ukahakikisha hili ambalo nakueleza. Nakuomba tafadhali. Mimi siongopi kwa kweli mama, nasema ukweli mtupu. Hebu siseme, nenda kwanza chumbani. Yule mama alizungumza vile huku akiwa anamsukumia binti yake aelekee ndani. Binti akaelekea ndani huku bado akiwa mwenye huzuni.
Yule mama akanisogelea huku akiwa anayafuta futa macho yake ambayo yalikuwa ameshabadilika rangi na kuwa mekundu. Twende, alizungumza vile huku akiwa anashusha miguu yake chini kwa zamu kutokea kibarazani alipokuwa amesimama. Nami nikateremka kuanza kumfuata. Nilikuwa nyuma yake ambaye yeye alikuwa mbele akiuchezesha mzigo aliokuwa amejaliwa na Maulana. Na kwa kuwa akili yangu ilikuwa imeshaanza kuchanganyikiwa kutokana na kukodolea macho mzigo ule, kwa hivyo nikaamua nimwahi na kutembea pembeni yake kwenye levo sawa. Tuliziendeleza hatua mpaka tulipofika katika nyumba ya Bi Manyao. Ushahidi wa kwanza kwamba mimi nimepanga hapa ni huu mlango kuwa wazi, ili hali sina ufunguo wake. Nilizungumza vile niko na usukuma mlango huko niko namtazama usoni. Tukazama ndani. Nilisimama karibu na mlango wa chumba cha Bi Manyao huko yule mama akiwa amesimama ubavuni mwangu. Nikaanza kubisha hodi mlangoni pale huko nilikuwa na ugonga ule mlango kwa vidole. Sikuzani. Sikuzani, niliita, lakini ikawa kimya. Sasa sijui atakuwa ametoka huyu. Lakini nilimwacha ndani hapa hapa. Nilizungumza vile huko nilikuwa nakishika kitasa cha mlango wa chumba kile na kisha kukibinya. Kilikuwa ni kigumu sana kufunguka. Ni wazi mlango ulikuwa umefungwa kwa ufunguo. Niligeuza uso wangu nyuma nilipokuwa nimemwacha yule mama. Nilimuona akiwa ameegemea ukuta akiwa ananitazama kwa uso ulioonyesha kwamba bado haamini kabisa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Wewe Sikuzani wewe, hebu fungua mlango bwana. Niliendelea kuita huku nilikuwa natikisa tikisa kitasa cha mlango ule. Bado haikubadilisha chochote kile. Mara sauti ya kitasa kufunguliwa ikaanza kusikika na kupokelewa vyema na masikio yangu. Lakini hakikuwa ni kitasa cha ule mlango ambao nilikuwa nautikisa. Nikaanza kuangaza macho yangu kutafuta ni wapi kule. Mara mlango wa chumba kile kilichopo jirani na chumba changu kikafunguliwa. Niligandisha macho yangu mahali pale. Njoo, mimi nipo huku. Sauti ya kike ikapaza kutokea kwenye chumba kile. Ilikuwa ni sauti ambayo ni wazi kabisa ilimfikia mama yule pia, maana naye pia aligeuza uso wake kutazamisha kule kule ulikokuwa mlango ule huku akiwa anaonyesha wasiwasi. Umesikia hiyo sauti? Nikamuuliza swali nilikuwa namtazama wakati bado tukiwa pale pale mlangoni ambapo niliacha kutikisa kitasa cha mlango ule. Ndio nashangaa, sielewelewi. Kwa mbali kama ni yeye Sikuzani kweli. Moyo wangu sasa ukapata faraja mara baada ya kauli ile. Ni wazi sasa ukweli ulikuwa unaenda kujulikana. Endapo huyo mama akigundua ukweli kuhusu binti yake, sijui yule ukichaa aliyokuwa ananifikiria ataniambia nini mie. Nilijikuta niko nazungumza na moyo wangu. Hebu tuende kwanza. Nilizungumza vile huko nilikuwa naongoza njia. Mama huyo naye kazianza hatua kunifuata nyuma yangu. Nilizipiga hatua zile nikiwa katika uangalifu mkubwa sana. Bado mama naye alikuwa ananifuata akiwa hatua chache kutokea pale ambapo nilipokuwa mimi. Nilifanikiwa kufika katika mlango wa chumba kile uliokuwa wazi. Nilisimama nikiwa nafuatwa na mama yake Sikuzani aliyesimama nyuma yangu akiwa anachungulia kwa uoga ndani ya chumba kile. Sikuzani, Sikuzani, niliita, lakini kimya. Nikaita tena na tena, lakini bado ilikuwa kimya. Niligeuza macho yangu kumtazama mama yake na Sikuzani ambaye kimuonekano hakuwa sawa. Alikuwa anapumua kwa kasi iliyosababisha kifua chake kupanda juu na kushuka chini kwa kasi. Mara nikasikia sauti inaniita. Salomini. Sauti kutoka ndani ya chumba kile ikasikika inaita kwa sauti iliyojaa utulivu. Niligeuza uso wangu kuelekezea ndani ya chumba kile huku nilikuwa najaribu kuchungulia ndani mle, lakini sikuambulia chochote zaidi ya kukutana tu na ukuta uliobeba dirisha kubwa. Naam. Nikaitika vile kwa kigugumizi huku uoga ukinipanda katika moyo wangu. Umekuja na nani? Sauti ile ikaniuliza vile. Na nilikuwa na kigugumizi sana huku nilikuwa namgeuzia uso ule mama. Mama sisemi. Yule mama kaninong'oneza huku akiwa anaonekana dhahiri uoga ukimjaa katika moyo wake. Niligeuza uso wangu kule ambapo lilikuwa limetokea swali hilo na kisha kujibu. Mama sisemi. Jasho lilikuwa limeanza kunichuruzika na kutengeneza vifereji kuelekea katika sehemu mbali za mwili wangu. Haya, mwache hapo nje. Wewe njoo. Niliyatoa macho pima mara baada ya kauli ile.
Nikamtazama yule mama ambaye naye alikuwa akitoka na jasho mithili ya maji. Huyo ndio mwanao wewe? Sikuzani aliyekufa. Nikajikuta niko namwachia swali mama huyo huku niko natetemeka. Sauti ni kama yake kabisa. Yule mama alijibu vile kwa sauti ya kunong'oneza. Bado niliyagandisha macho yangu kumtazama yule mama huku niko najiuliza maswali lukuki kuhusiana na binti yake ambaye mwenyewe alikuwa amenihakikisha kwamba hiyo ndio ilikuwa ni sauti yake, lakini pia kumbe alikuwa ni marehemu miaka mingi iliyopita. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda.